Kutoka pale ambapo Oktoba 24, pale ambapo palipambazuka, tukashukuru Mungu kwa kuiona siku mpya, na hivi sasa tunaelekea kuimaliza Oktoba 24, siku ya Alhamis, Throwback Thursday, ambapo zimesababishwa vizuri sana, ngoma zimesikika kwa uzito mkubwa sana. Na leo hii tulikuwa nchini India. Moja kati ya simulizi kubwa kabisa ya nchi ya India ni namna gani ambavyo mapenzi yanahusishwa, namna gani ambavyo tangu enzi za kina Shah Rukh Khan, namna gani ambavyo wanafanya vizuri kwenye movies zama za Bollywood, wakiwa wanafanya vitu vikubwa sana, wakina Amitabh Bachchan, Priyanka Chopra wanafanya vitu vikubwa sana ambavyo vinaifanya India iweze kusalia kwenye ramani ya dunia. Kama ambavyo pia ukihitaja India utazungumzia mapinduzi ya teknolojia, utazungumzia biashara, utazungumzia, ukihitaja India bado utazungumzia vitu mbalimbali, utazungumzia mambo ya dawa kwa maana ya afya tiba, wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana. Lakini shukrani kwa taifa la India kwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy simulizi kubwa zaidi ya mapenzi, namna gani ambavyo watu wanapaswa kupendana, namna gani ambavyo watu wanapaswa kuenjoy. Lakini pia shukrani kubwa pia kwa taifa la India kwa kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa sehemu salama, kwa sababu ni moja kati ya nchi ambayo imekuwa ikikimbiliwa sana katika sekta nzima ya matibabu. Kama ambavyo wewe utaendelea kuikimbilia Central ya Clouds TV kwa kuhakikisha kwamba unapata taarifa mbalimbali, mseto wa taarifa, mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutokea kusi, kaskazini na magharibi, kuhakikisha kwamba tunapata vitu mbalimbali kutokea kaskazini na huku kusini, kutokea mashariki mpaka magharibi. Tunahakikisha kwamba Central Clouds TV pale kwenye chakula cha kihabari, kwa maana ya rada, tutazungumza kwa uzuri, lakini pia kwenye tochi tutamulika sehemu mbalimbali, namna gani ambavyo watu wameleta utofauti mkubwa sana. Lakini bado tutakuwa tunahitaji uhakika wa vile ambavyo tunavyofanya hivi sasa. Tupo kwenye dunia ya kibiashara. Leo hii, jana umesikia mataifa ya BRICS yamekutana, yanapambana kuhakikisha kwamba dola isiwe sehemu yao ya mabadilishano ya kifedha. Lakini tunasikia kuhusiana na G7, tunasikia kuhusiana na G20. Yote haya tunazungumzia fedha ambazo zimetokana na msingi ni biashara. Huku kwetu sasa hivi ndo tumeingia katika biashara. Watu wanatakiwa wawe na logo zao, nazungumzia watu majina ya kampuni, nazungumzia vitu mbalimbali ambavyo vinapaswa kusajiliwa. Sasa mkulima kutokea Morogoro nikasema leo Oktoba 24 nitakuwa na wakala wa usajili wa biashara na leseni ambao hawa wanatambulika kama BRELA. Wana kitu gani BRELA kuhusiana na biashara yako wewe, kuhusiana na wazo lako, kuhusiana na kile ambacho unataka kukifanya katika eneo la biashara? Niko na brother Isdor Nkindi ambaye ni mkurugenzi wa makampuni na majina ya biashara, atatupitisha kuhusiana na vitu mbalimbali. Ukiachana pia na kuhusu mkutano wao, kuna tu vitu tutazungumza kwa uchache kuona namna gani ambavyo itakuwa. In case na unafungua TV yako hivi sasa, hii ni Central Clouds TV na mbele yako ni mkulima kutokea bonde la mto Kilombero. Tunaanza na Mungu, tunafungua Central Clouds TV. Karibu sana brother. Kwema kabisa.
Safi kabisa.
BRELA tuko fresh kabisa huko eh?
BRELA salama, safi, nchi imetulia, watu wanafanya biashara.
Moja kati ya maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza sana, unajua kuna BRELA, kuna TIC, kuna EPZA.
ZA
Ni taasisi tatu muhimu sana, nyeti sana kwenye viwanda na biashara, kuhakikisha kwamba hii hawa wakioana hawa wakisomana hawa tutakuwa tunafanya vitu kwa wepesi sana. Hivi ule mchakato ulifikia wapi ule?
ya mchakato wa kuunganisha taasisi kama ulizozitaja hapa. Kwanza ili kuunganisha taasisi lazima uangalie ni nini unataka kupata. Sasa kama unataka kupata kitu ambacho kwa bila kuungana unaweza ukakipata, basi inaonekana ile sababu ya kuungana sio muhimu sana.
Haipo. Ndio.
Kwa hiyo nadhani tulifika mahali tukasema hebu tuendelee kulitazama tena, na unakumbuka Mheshimiwa Rais alisema kwamba hebu tuwape muda waangalie tena upya.
Ndio.
Kwa sababu sio kuunganisha tu, ila unataka kupata nini baada ya kuunganisha, na kama hicho kinaweza kupatikana kabla ya kuunganisha, basi hakuna sababu ya kuunganisha.
Ndio.
Naam.
BRELA kuna, nakumbuka miaka kadhaa nyuma, fikiri sio miaka, nadhani mwaka hivi nyuma, Wafanyabiashara walikuwa wanalalamika lalamika bana, ukiwa una leseni mara unafungiwa. Nakumbuka kipindi kile waziri alikuwa ni Dr. Ashatu Kijaji, kama amezungumzia kwamba bana usiwafungie watu. Utaratibu wa huduma sasa hivi upoje kutoka kwa BRELA katika kuwahudumia Watanzania hasa katika eneo la biashara, watu ambao labda hawana vibali, hawajasajili biashara?
Asante sana. Kwanza kazi ya BRELA ni kurasimisha biashara.
Ndio.
Lakini BRELA sio taasisi pekee inayorasimisha biashara hapa nchini.
Ndio, ndio.
Ziko nyingi kwa sababu urasimishaji wa biashara sio usajili peke yake.
Ndio.
Sasa BRELA kazi yake kubwa ni kusajili biashara, yani ndio inayoanzisha biashara.
Ndio.
Kwa maana tunakusajili ili uende ukafanye biashara. Kwa hiyo haiwezekani tukakusajili ukafanye biashara halafu kesho tukakufungia biashara.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maneno hayo unaweza ukaona kwamba BRELA sio taasisi inayoweza kufunga biashara ya mtu na haijawahi kufunga biashara ya mtu. Ila kinachotokea ni kwamba katika usajili wa hizi kampuni, majina ya biashara, leseni, alama za biashara, haya yote tunafanya sisi, lakini kuna matakwa ya sheria ambayo yanatakiwa yatekelezwe. Kwa hiyo sisi ni taasisi ambayo tunataka sheria itekelezwe kwa hiari. Kwa hiyo tunahamasisha zaidi kuliko kulazimisha. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuhamasisha watu wawe rasmi, kuhamasisha watu watii sheria za biashara bila shuruti.
Ndio.
Na kwa kweli wanajitahidi sana wananchi na wanatuelewa. Na hasa ndio lengo letu kila mwaka sisi tunakutana wadau kuangalia, wanatupima sisi, wao ndio kioo chetu, wanatupima alafu sisi wanatuletea mrejesho, wametuonaje, yale ambayo atakuwa yako tofauti, basi mwaka unaofuata tunarekebisha, tunaenda vizuri, kwa sababu lengo letu sisi ni kwamba mtu yeyote ambaye anataka kufanya shughuli yake ya kiuchumi kwa njia ya biashara, huyo kwetu ni rafiki, ni mdau, ni mwanafunzi wetu, ni mtoto wetu, tunamlea mpaka afikie lengo lake.
Ndio. Ndio.
Sasa unaweza kuona taratibu zetu zote za kuhudumia watu siku zote zimekuwa katika mrengo huo. Hatujawahi kutoka hapo na sidhani kama tutakuja kutoka hapo. Sisi ni rafiki wa mfanyabiashara.
Kabisa. Na kama umezungumza vizuri kwamba tunaendelea kuboresha, tunaendelea kupokea maoni. Hivi kabla tujazungumzia jambo kubwa la leo, swali moja jepesi. Utaratibu sasa hivi wa mtu labda anataka leseni, anataka kusajili, lazima aende physical ama tu online anaweza kafanya?
Naam, swali zuri kweli. Nianze nyuma kidogo.
Ndio.
Moja ya mambo ambayo kesho tutazungumza na wadau wetu ni kutupima tulikotoka, tulipo na tunakotaka kuelekea.
Ndio.
Tukisema sisi wenyewe tunaweza tusieleweke. Sasa nataka wadau watuambie, lakini tunacho cha kujivunia. Miaka michache iliyopita ulikuwa ukitaka kusajili kampuni inabidi utoke huko uliko. Umesema unatoka bonde la Kilombero.
Ndio.
Kwa hiyo utoke Kilombero uje mpaka Dar es Salaam.
Ndio.
Upeleke maombi yako yachakatwe, alafu uambiwe yanawezekana au hayawezekani, ufunge siku nyingine uje uchukue majibu, uende urudi tena. Kwa hiyo unachukua takriban miezi miwili mitatu kujapata jibu. Hivi tunavyozungumza, tangu nimeingia hapa studio mpaka sasa hivi umeshasajili kampuni na unasajili popote ulipo. Na mfumo wetu mpya huu wa kusajili wa makampuni na huduma nyingine ni kwamba unasajili ukiwa popote duniani. Kwa hiyo unaweza kuwa Marekani, unaweza kuwa Australia, Japani, China, Uingereza, kokote ukasajili kampuni yako, ukasajili chochote ambacho unasajili, ukaomba leseni, ukafanya mpaka ukamaliza bila kuonana na mtu anaitwa binadamu BRELA, wala kusogea hata hatua moja. Kwa hiyo unaweza kuona hatua tuliopiga mpaka sasa hivi, na ndio maana tunajivunia, na ndio hasa maana ya hii kauli mbiu yetu ya kusema mifumo ya kitaasisi inayosomana na uwezeshaji wa biashara nchini. Maanake sisi tumeshahama kwenye kutumia mifumo, sasa hivi tunakwenda kwenye kuzungumzisha mifumo. Yaani kwamba kama wewe unataka kufanya biashara ya kupeleka madini nje ya nchi, Ukifika pale BRELA unasajili hiyo kampuni ya kupeleka madini nje ya nchi. Pale pale unapata TIN namba yako ya TRA, unapata kibali chako cha kusafirisha madini, unapata leseni yako ya kiwanda, unapata kila kitu kinachohitajika ndani ya ile biashara yako katika dirisha moja.
Ndio.
Hiyo ndio tunataka tufikie hapo. Ndio sasa tunasema mifumo ya kitaasisi izungumze.
Ndio.
Kwa maana kila taasisi na mfumo wake, lakini sasa haizungumzi. Sasa ikishakuja kukaa pamoja, ikishaanza kuzungumza, manake mfanya biashara anaenda kwenye dirisha moja anapata huduma zake zote.
Kabisa.
Hiyo sasa ndio tunakoenda hapo. Hii ya nyuma kwamba ku automate systems, hiyo tushatoka.
Tushatoka.
Yes.
Kabisa. Na kesho ni mkutano mkuu wa BRELA unafanyika kesho, na mgeni rasmi atakuwa ni Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuelekea katika mkutano huo sasa, maandalizi yakoje na wadau watarajieni na wanaohusika, watu wanaruhusiwa kushiriki?
Asante sana. Kwanza nianze na dhana ya wadau wa BRELA. Sisi BRELA wadau wetu ni wengi mno.
Ndio.
Kwa sababu mtu yeyote anayefanya biashara rasmi ni mdau, anayefanya biashara isiyo rasmi ni mdau, kwa sababu tunataka arasimishe.
Ndio.
Ambaye hajaanza kabisa biashara ni mdau kwa sababu tunataka aanze biashara. Ambaye yuko nje ya nchi lakini hajafika nchini lakini ana wazo la biashara ni mdau. Taasisi zinazowezesha wafanyabiashara kama mabenki ni wadau. Wakulima ni wadau. Yani kwa hiyo kila mtu ni mdau wetu, alimradi siku moja anatarajia kufanya biashara. Kwa hiyo ni wengi. Sasa hatuwezi kuwaweka wote kwenye ukumbi mmoja. Kwa hiyo ni uwakilishi. Kwa hiyo utaona kwamba wadau tumealika wadau kimakundi. Kwa hiyo kutakuwa na wadau wengi sana. Wanahabari mpo, maana na nyinyi ni wadau Kwa hiyo mtakuwepo na makundi ambayo tumealika watakuja, na kama ulivyosema mgeni rasmi kwa sababu ni kiongozi mkubwa huyu, basi kama atafika tutajua, na kama atapata uzuru tutajua pia.
kabisa.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kwa sababu serikali ina wadau wengi na watu wengi na viongozi wengi, na kila mmoja atakayekuja atakuwa na yale yale ambayo tumekusudia kuyafanya kwa lengo la kujenga nchi yetu.
Sawa. Na neno lako sasa kuelekea mkutano mkuu kesho kwa wadau?
Ni kuwakaribisha, lakini mkutano wetu ni mkutano wa siku moja wa wadau. Lakini kikubwa sio mkutano wa kesho, kikubwa ni wadau wetu watupime kwa kazi tunazozifanya, kwa sababu sisi tunapokea maoni ya wadau kila siku. Sio tu siku ya mkutano. Kesho ni siku ya kukaa tu pamoja, lakini kila siku tunapokea maoni ya wadau, tunapokea maboresho, tunapokea kila kitu, changamoto zote, na sisi nadhani ni magwiji wa kutoa huduma za papo kwa papo. Sisi hatusubiri tuchukue oni lako au mapendekezo yako tukayachakate, utapata majibu sijui miezi mingapi. Hapana. Sisi huduma zetu tunatoa hapo kwa hapo. Nadhani mnafahamu kwamba BRELA sasa kwa miaka takriban 6 si hatujui kitu inaitwa karatasi. Tushasahau. Ukija pale kwetu kuta karatasi ni mtu amedondosha. Lakini sisi huwa hatuna makaratasi. Tushaondoka huko miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo tuko hivyo.
Sawa. Mimi nafikiri maoni yangu binafsi tuenda kwa tukaitazame sheria ya leseni na viwanda mwaka 1967 kuhuisha Tanzania bara na Zanzibar. Nafikiri bado kunakuwa na sintofahamu nyingi. Nafikiri hayo ni maoni yangu binafsi kama mdau. Na wakati tunazungumzia cheti, mimi mwenyewe na cheti changu hiki hapa bana kutoka BRELA nilikipokea mwaka jana Disemba 6, 2023. Nilianza asubuhi document kila kitu, jioni vitu vikawa sawa, nikapokea vyeti vyangu kwenye email, certificate of registration. Kwa hata wewe makaratasi hawataki, mmezungumza. Ingia online, fanya vitu vyako, uwe na TIN number, pia uwe na TIN number, NIDA, Sana sana inahitajika kwa ajili ya kuuisha taarifa kadha wa kadha, lakini hivyo ndio vitu ambavyo tumezungumza. Ulikuwa wakati mzuri sana na Dr. Tulikuwa wakati mzuri sana brother Isdor Mkindi kutoka BRELA ambaye ni mkurugenzi wa makampuni na majina ya biashara. Tumezungumza naye vizuri kuhusiana na mkutano mkuu wa kesho, lakini pia amejazia jazia nyama kidogo mambo mbalimbali kuhusiana na BRELA. Hili ni jungu kuu, aliwezi kukosa ukoko. Kwa hiyo hata kwingine ambapo ni kwa wengine amegusia gusia kuweka sawa. Hii ni Central Clouds TV na wasaa unaofuata baada ya hivi sasa ni chakula cha kihabari, na tutakuwa na baba mchungaji ambaye atakuja hapa kutupitisha kwenye chakula cha kihabari, taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya Tanzania, lakini pia jaramba jaramba lile kipute kipute kwenye michezo, Sports Lady Nura Mohamed atatupitisha pale. Endelea kutazama Central Clouds TV. Muda mchache kutoka hivi sasa tutaingia kwenye rada.